I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani.
Kwa wale wasikilizaji wa MwAnA kWeTu ambao sio wenyeji wa pwani, naomba siku ya leo nieleze kidogo maana ya neno tanga. Tanga ni aina ya kitambaa kikubwa kigumu kisichoweza kuchanika kwa urahisi, kisichopitisha hewa, kisichoharibika kwa maji baridi au maji chumvi kwa urahisi, kisichoharibika kwa jua kali kwa urahisi, hakiozi kwa haraka, kinachopokea upepo na kuwambika vizuri, hivyo kuwezesha chombo cha majini kusukumwa na kusafiri majini kutoka eneo moja kwenda lingine kwa nguvu ya upepo tu bila ya kutumia nishati yoyote ile. Katika mazingira ya pwani ya Tanzania, hasa maeneo ya Mbagala, Kilindoni, Mikindani, Kisiju Pwani na maeneo mengine kando ya bahari ya Hindi, zipo aina kadhaa za vitambaa madhubuti vya kutengenezea tanga ambavyo ni pamba nene ambayo ndiyo inatumika tangu enzi kama tanga katika majahazi, na pia hata kitambaa cha polista na mwisho hata kitambaa cha nailoni ile ngumu.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu,
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Mimi napata sana.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Katika mazingira haya haya ya pwani ya Tanzania, kila kunapokuwepo na jambo kubwa la kifamilia, jamii hizi huwa na utaratibu wake wa kukaa pamoja kujadili jambo hilo na namna wanavyoweza kulitatua, iwe harusi au msiba, huku jamii kando ikishiriki kwa asilimia zote. Hapa ukiitazama misiba mingi ya Kiafrika inakuwa na kitu kinachofahamika kama tanga la wote, na kisha baada ya mazishi watu wakitawanyika kunakuwa na tanga ndugu. Haya ni mambo ya Mswahili, na hapa dhana ni ile ile ya tanga la jahazi, ambapo wakati wa msiba ndugu huketi na kukaa juu yake, juu ya kitambaa hiki kigumu, kiwe mkeka, iwe jamvi, na hata tanga kuukuu ambalo lina vilaka tele na halitumiki tena kuambia katika jahazi lisije kuleta misiba baharini.
Huku sasa tanga chakavu linatumika kama zulia la kukalia msibani. Matanga haya chakavu huuzwa sana gulioni kwa bei ya nafuu na yakitumika kama mazulia, vilago na hata vifaa vya kuanikia mazao na nafaka zinginezo. Msikilizaji wangu, tambua kuwa hapa ndipo dhana ile ya Tanga jamaa na Tanga ndugu inaibuka.
You and I must make a pact. We must bring salvation back. Where there is love, I'll be there. I'll reach out my hand to you. I'll have faith in all you do. Just call my name and I'll be there.
And oh, I'll be there with the love that's strong. I'll be your strength. I keep holding on.
Holding on.
Yes, I will. Yes, I will.
Let me fill your heart with joy and laughter. Togetherness, girl, is all I'm after. Whenever you need me, I'll be there. I'll be there to protect you.
Yeah, baby.
With an unselfish love that respects you. Just call my name and I'll be there.
And oh, I'll be there with the love that's strong. I'll be your strength. I keep holding on. Ooh, yes, I will. Yes, I will.
If you should ever find someone new, I know he better be good to you. 'Cause if he doesn't, I'll be there. Don't you know, baby, yeah, I'll be there. I'll be there. Just call my name. I'll be there. Just look over your shoulders, honey. Ooh, I'll be there. I'll be there. Whenever you need me, I'll be there. Don't you know, baby, I'll be there. I'll be there. Just call my name.
Mwana kwetu.
Mwana kwetu.
Baadhi yenu mtakumbuka safari moja jamaa wa Kenya wakina Tom Mboya hawa walikuwa wana mashtaka, walishtakiwa. Tukasema tuwasaidie hapa, tuwasaidieje hawa? Tufunge. Tukaiomba nchi nzima kufunga siku hiyo, tufunge. Tukafunga. Tukafunga siku hiyo, baada kula. Na siku hiyo ya kufunga tuna mkutano Bagamoyo. Tumekwenda Bagamoyo kwenye mkutano. Saa kama hizi tumeanza mkutano. Tumeshaanza mkutano saa kama hizi. Tumeendelea mpaka labda saa 12 au kabla ya saa 12. Kabla ya saa 12 tumemaliza mkutano. Tumekwenda kwa mzee Mohamed Ramia marehemu. Tumekwenda kwake, ndipo tulipofikia sasa. Niambia mzee, shekhe, una afro, Akaniambia kwa nini unataka aspro? Nikasema kichwa kinaniuma kweli kweli. Wewe kichwa kinaniuma sana, nipatie aspro. Akaniambia aspro ipo lakini huna haraka, hebu subiri kwanza. Tukasubiri mpaka saa za kufuturu zikafika, tukafuturu vizuri, tukesha. Akaniambia bado unataka aspro? Nikamwambia hapana, kichwa kilikuwa hakiniumi, kumbe kichwa kinaniuma kile kwa sababu ya njaa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Natambua msikilizaji wangu, tangu hapo mwanzo upo pamoja na MwAnA kWeTu tangu alipotoka na wewe kutoka katika dhana ya maana ya Tanga hadi Tanga jamaa na Tanga ndugu. MwAnA kWeTu anakuomba msikilizaji wake kwa hisani yako akubebe mzega mzega, ukumbuke na hili: hata siku moja hauwezi kuona tanga jipya linakaliwa msibani. Mara zote tanga linalokaliwa msibani lina vilaka. Hii sababu ni moja tu, gharama ya kununua tanga jipya ni kubwa, maana Waswahili ufukara ni adaa, ufukara ni hiari yetu wenyewe, kwa sababu hiki ni kitambaa cha pamba ngumu ambayo inatumika kwa kazi maalum ikiwamo tanga la jahazi, na bei yake huwa ni kubwa, huku mita moja ya kitambaa cha pamba ngumu kwa mwaka wa 2026 inafikia hadi dola 6 za Kimarekani. Na ndiyo maana Waswahili wana msemo, raha yavi bwana vilaka. Raha ya tanga la kukalia lazima liwe na vilaka.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Mimi sipendi kugombana na wakubwa. Mimi sipendi. Kusema kweli mimi mikubwa yote ningeweza kufanya urafiki nayo, ningefanya yote mirafiki yote. Lakini sasa akikutemea mate usoni utafanyaje? Haya makubwa yote mimi ningefanya tusigombane likubwa hata moja. Lakini sasa ana sasa akikutemea mate useme mvua. Kwa sababu mkubwa, hivi mkubwa kweli anitemea mate. Alafu nasema oh, mvua ya leo nayo inanyesha. Hata mkubwa akikutemea mate unasema yake unanitemea bwana, unanionea hivyo. Hivi kweli mkubwa akutemea mate basi ukubali. Lakini sisi tunasema tutakataa. Hatuwezi kubali kutemewa mate. Nimepata kusema na ningependa kurudia tena kulisema. Nimepata kulisema zamani kidogo. Mtu si mbwa, mtu ni mtu. Mtu si mbwa. Japo anaweza kutukana akaambiwa mbwa we, si mbwa, hawezi kuwa mbwa. Anayekutukana huyu anajitemea tu. Mbwa wewe, ng'ombe wewe, mbuzi wewe, hata mtu hawezi kuwa mbwa, hawezi kuwa ng'ombe, hawezi kuwa mbuzi. Ni mtu. Na mtu ndio kiumbe peke yake anajiheshimu. Hii minyama mingine, kuku, ng'ombe, hawajui kuheshimu chochote. Mtu anajiheshimu. Kwa hiyo nasema, najua kweli sisi sio sawa, wako wakubwa, wako wadogo, na sisi ni wadogo, lakini sisi ni watu na wao ni watu. Wao si miungu, na kama wao ni watu na sisi ni watu, lazima wote tutaadabu, lazima wote tuheshimiane adabu za kiutu. Na kama watatutemea mate, lazima tuilinde heshima yetu kwa kuwatemea mate japo kidogo.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
We refuse to be what you wanted us to be. We are what we are. That's the way it's going to be. If you don't know, you can't educate us.
Opportunity. Talking about my freedom, people freedom and liberty. Yeah, we've been treading on the wine press much too long. Rebel, rebel. Yes, we've been treading on the wine press much too long. Rebel, rebel. Babylon system is the vampire.
Msikilizaji wangu, kwa hisani yako naomba univumilie kidogo. Sasa twende sote msibani. Katika Tanga Jamaa ndipo unawekwa mustakabali wa mambo yote, na mwisho ndipo mnazika, na mambo yakiwa yamekamilika ndipo Tanga Ndugu linakaliwa.
The Babylon system is the vampire, falling empire, sucking the blood of the sufferer.
Msikilizaji wangu, na kuomba kwa hisani yako nikutoe katika Tanga Jamaa na Tanga Ndugu. Sasa twende katika ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambayo ni wizara kamili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo katibu wake mkuu anaitwa ndugu Jumaa Suleimani Mkomi. Msikilizaji wangu, na kuomba kwa hisani yako hapa nikusimulie kisa hiki.
Hey, Mr. Them graduating thieves and murderers. Look out now.
Kuna wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya uteuzi wa ndugu mmoja, akala kiapo na kuelekea kutimiza majukumu yake. Kazi ikafanyika vizuri. Akiwa kazini, kuna wakati kukawa na mapendekezo ya wajumbe wa bodi mojawapo chini yake. Majina yakapitia ngazi kadhaa na mwisho mbele ya kiongozi husika. Kisha kiongozi akamwagiza mwandishi mwendesha ofisi, yaani karani, ayachape ili yaende katika hatua ya mwisho ili majina ya bodi yatangazwe. Karani alipoyapokea majina haya akayasoma, kisha akabaini madhaifu ya mapendekezo haya. Karani akalibeba faili hadi kwa bosi wake na kisha kumwambia bosi wake maneno haya: bosi, samahani sana, kuna kitu naomba niongee na wewe, lakini nitakapokuambia usinielewe vibaya. Shabaha ni kujenga na si kubomoa. Karani huyu mnyenyekevu mno, karani mzoefu. Bosi alitii ombi la karani mnyenyekevu. Bosi akasema, hakuna neno, niambie na usiwe na shaka. Karani akasema, katika haya majina lipo jina la mkeo. Hili ni kosa katika utumishi wa umma, linaweza kuleta maneno na kuharibu jina lako zuri milele, na kazi nzuri uliyoifanya isionekane tena. Naomba jitahidi waambie waliopendekeza wapendekeze jina lingine na ili jina liondolewe.
Much too long. Yeah, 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 yeah. From the very day we left the shores of our father's land, been trampled on.
Bosi huyu pale pale aliupokea ushauri huu kwa mikono miwili. Ushauri ulimwingia akilini na kuchukua faili na kuandika katika dokezo jina hilo liondolewe na lipendekezwe jina lingine. Karani alichukua lile faili na kuwapelekea wahusika kulifanyia kazi pendekezo hilo, na mapendekezo mapya yalifanyika na baadaye bodi mpya ilitajwa.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Kama tuna matatizo makubwa ya nchi, ni vizuri tukubali kwamba tuna matatizo makubwa ya nchi, halafu tunayazungumza katika ukubwa wake. Utamaduni ambao unauona sasa wa kuficha matatizo makubwa na kuyafanya kwamba si matatizo, ndilo tatizo moja kubwa tulilo nayo sasa hivi. Sasa haifai viongozi wetu mkasimama na kutuambia msiwe na wasiwasi, hatuna matatizo. Mtu yeyote atakayesema tuna matatizo mchokozi huyo. Sasa mimi nataka mnitie katika orodha ya kwanza ya wachokozi.
Nina hakika msikilizaji wangu, popote ulipo, umemwelewa vizuri MwAnA kWeTu na mfano wake huu. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa sasa utumishi wa umma wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umekumbwa na shida ya udugu na jamaa tangu ngazi ya waziri, bunge, hali inaonekana huku wengine wanayavuka mipaka hadi bungeni wakiwa na wake zaidi ya mmoja, mtu mmoja, wanatambulishwa hadharani bila aibu. Hii ni kengele ya hatari. Vipi katika utumishi wa umma? Wakati vijana wanatafuta fursa za kazi za kuajiriwa, wakifanya mahojiano ya kazi, kusafiri safari ndefu, wakiulizwa maswali ya hesabu, wakati wao pengine ni walimu wa lugha ya Kiswahili ama walimu wa somo la uraia tu. Vipi mahojiano hayo yawe na hesabu ndani yake? Vijana wanakuwa na maswali mengi. Jamani, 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 tuwe na soni na tuwe na aibu, maana jamii inalilia uhaba wa ajira, huku familia moja inajilimbikizia ajira tele. Hili ni kosa kubwa. Jamani, utumishi wa umma leo hii umekuwa mithili ya tanga ndugu. Hebu mtazameni Julius Kambarage Nyerere, mkewe anaitwa Maria Nyerere, anatokea eneo linalofahamika kama Komuge, Kinesi, wilaya ya Rorya, mkoani Mara, ambayo wakati huo Rorya ilikuwa sehemu ya wilaya ya Tarime. Maria Nyerere anatokea familia ya Watanzania wa kawaida kabisa. Julius Nyerere katika uhai wake amekula mshahara wake wa urais na binti kutoka Komuge, Rorya, mkoani Mara, Maria Nyerere. Hebu mimi na wewe tujifunze kitu kutokana na hili. MwAnA kWeTu anakumbuka maneno ya Julius Nyerere alipokuwa anatatua mgogoro wa Rwanda na Burundi. Aliyesema maneno haya, aliyesema kwa Kiingereza, mimi nimeshakufanyia tafasiri. Kwa mataifa masikini, utumishi wa umma na nafasi za uongozi ni fursa kwa jamii yote. Kwa hiyo kama ukilimbikiza utumishi wa umma na vyeo kwa watu wachache, unawanyima walio wengi fursa hizo, na hili ndilo chanzo cha migogoro mingi ya Afrika. Kwa makala haya MwAnA kWeTu alitamani katibu mkuu wa ofisi ya menejimenti ya utumishi wa umma ndugu yake Jumaa Suleiman Mkomi angekuwa kama karani yule aliyemwambia bosi wake maneno haya. Haya majina, lipo jina la mkeo. Hili ni kosa katika utumishi wa umma, linaweza kuleta maneno na kuharibu jina lako zuri milele, na kazi nzuri uliyofanya isionekane tena. Naomba jitahidi waambie waliopendekeza wapendekeze jina lingine. Huyu mama karani hakufukuzwa kazi kwa ushauri wake huo, na hadi kesho ni mtumishi wa umma wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mungu atamjalia atastaafu salama mwaka wa 2033. Haupewi uongozi ili ujitengenezee fursa wewe mwenyewe na watu walio na nasaba na wewe, bali uongozi unapewa ili utoe fursa kwa jamii nzima. Kwa hakika viongozi wana ulinzi kila walipo, lakini sisi mitaani, hawa vijana ambao hawana kazi ni watoto wetu, wanaweza kufanya chochote dhidi yetu, dhidi ya wazazi wao. Hapa lazima wale wanaonyamazia hali tuwaambie hadharani, hili ni ugonjwa, huu ni ugonjwa, ili ugonjwa huu upate tiba, na Mwenyezi Mungu atakapotuchukua katika maswali na majibu tutajitetea. Mimi nilitayarisha makala lakini hakunisikiliza.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
I don't think there is any country in the world which does not call itself democratic. All countries in the world call themselves democratic. It's a matter first of definition, I think mainly of definition and of what we regard to be the essentials of democracy. We certainly ourselves regard ourselves as democratic. We understand why countries used to the multi-party system don't believe that a one-party system can be democratic, or are rather suspicious of the one-party system. We can't frankly convince them by sheer argument, philosophical argument, that this is possible. Perhaps the best thing is actually to see this thing in practice. What are the essentials of democracy? The essentials of democracy are that individuals should feel unharassed, that they are actually free in their society. Individual. This is the most essential thing. I never see why an individual should not feel free because of a machinery of election. And the two-party or the one-party is really basically a machinery of election. The second one, when it comes to machinery, is that an individual should feel a true choice of the people he wants to represent him in a government where it's no longer possible for people individually to participate in the government. Either sometimes you select parties, sometimes you select individuals. Now, frankly, I don't see why the thing cannot be democratic, simply because sometimes you select a party, which is what the Western countries usually do. And in our own case, you select an individual, the party being given, the party policy being given.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
You and I must make our path. We must bring salvation back. Where there is love, I'll be there. If you should ever find someone new, I know it better be good to you. 'Cause if he doesn't, I'll be there. And you should know, baby, I'll be there. I'll be there. Whenever you need me, I'll be there. Just look over your shoulders, I be
MwAnA kWeTu upo. Kumbuka utumishi wa umma mithili ya Tanga Ndugu. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na nakutakia siku njema.